Dr. Gunini Kamba, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani. Kwa kifupi leo tulikuwa na kikao ambacho tumekuja kufunga mradi wa HPSS, mradi ambao ulikuwa unatusaidia sana katika masuala mazima ya masuala ya JAZIA. Hii huduma ya JAZIA Prime Vendor, tunashukuru kwamba HPSS wameweza kucapacitate, kuwajengea uwezo watumishi wetu katika nyanja mbalimbali, hasa kule ngazi ya jamii na vituoni, katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri sana katika mustakabali mzima wa hii huduma ya ICHF, kwa maana ya, nafikiri ninaposema ICHF unaelewa ya mfuko wa afya ya jamii, ambapo tangu awali kabla haujabadilishwa kuwa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, HPSS wamekuwa wametupa support kubwa kiasi kwamba watu wetu wamepata uelewa kiasi kikubwa na hatimaye kuweza kuongeza enrollment, yani kusajili wale wananchi ambao walikuwa bado hawajajiunga na hii huduma ya mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Tutawakumbuka sana, lakini pia changamoto huwa hazikosekani kwa sababu mtu anapoondoka kuna mambo ambayo tulikuwa tunaendelea kuyajenga sasa, ukizingatia serikali tunaenda sasa kwenye ile bima ya afya kwa wote, kila mwananchi atatakiwa apate bima ya afya. Sasa nao ndio hapo sasa wanapoondoka. Kwa hiyo tulitaraji wakati huu mswada ambao unapitishwa mwezi ujao Novemba ungekuja, labda tena tungewasiliana nao sasa kuangalia namna ambavyo bora kama mdau, kama wadau tungeweza kukaa nao na kuweza kupita nao sasa katika hii step nyingine ambayo tunaenda katika swala la afya.
Kwa hiyo naendelea kuwaomba kwamba yale mazuri ambayo mradi umeyaelekeza kwenu, yale mazuri ambayo mradi umeileta, uzuri walikuwa wanafanya kwa kushirikiana na timu za RHMT za mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kwamba mmejifunza mengi kwenye mradi na mnaweza kwenda kuyatekeleza mtakapokuwa mnaenda kwenye maeneo yenu. Na hata baada ya kufunga ofisi za kanda kama alivyosema, bado yale mazuri ambayo mradi ulitekeleza mtaweza kufanya nini? Kwenda kuyaendeleza. Kuna kawaida ya miradi mingi sana inayoanzishwa nchini kwetu, hasa hata hapa Morogoro, inakuwa haina mwendelezo. Mradi unaanza, ukifika mwisho inakuwa ndio mwisho wa mradi. Lakini mimi naamini mradi huu kama alivyosema kwamba alikuwa anafanya kwa ushirikishaji wa timu za RHMT na wadau wengine, mradi huu utakuwa ni endelevu, na kwa sababu wahusika wote mko hapa, basi niendelee kuwashauri kwamba yale mazuri ya mradi naomba muende myachukue, muendelee kuyafanyia kazi, na kupitia ofisi sasa za taifa za Dodoma, kama kuna ambao labda mtakuwa labda mmeyasahau au mtaji labda ushauri, mtaweza kuwasiliana nao muweze kupata ushauri namna ya kuendelea kuboresha zaidi kwa lengo la kulinda afya ya wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro pamoja na mikoa hii miwili, Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini kwamba baada ya mawasilisho ambayo mtakaowasilisha hapa, mtajua ni yapi yalikuwa mazuri kwenye mradi, yapi ambayo labda yalikuwa na changamoto, ili muweze kushauriana na kuweka way forward. Kwa wale ambao yalikuwa mazuri ni kuyaendeleza. Kwa wale ambao labda yalikuwa kidogo na changamoto, basi mtayaboresha kwa lengo pia la kuendelea kuboresha zaidi wakati mradi unapokuwa unaendelea kutekeleza. Kwa sababu mnapotoa mawasilisho, mnapokuja kuangalia labda mradi umefanya nini, kupima mradi umefanya nini, ni kitu kizuri. Kwa sababu wangeza labda akafunga tu ile kanda akafunga akaondoka zao, lakini akaona hapana, ni bora waje wafanye nini, mfunge kwa pamoja ili muweze kujua mradi umefanya nini, wapi pana mazuri, wapi labda pana marekebisho, kwa lengo la pia kushauriana kwenye kikao hiki cha leo, ili baadaye mtoke pia na maazimio ya kwamba nini baada ya hapa sasa nini kitafanyika, na hata atakapoondoka basi wananchi wetu wasione kama kuna upungufu wowote wa yale ambao walikuwa labda wanafanya wakati wao wakiwepo. Kwa hiyo basi niwashauri muendelee kuyatekeleza haya ambayo wameyatekeleza mradi, ili angalau wananchi wetu waweze kuwa na afya njema.
Kwa majina naitwa Elisia Mtesigwa, ni mratibu wa bima ya afya CHF wa mkoa. Leo tulikuwa na kikao cha kufunga ofisi za mradi wa HPSS katika kanda ya Mashariki, na kimsingi hao wamekuwa wadau wetu toka mwaka 2018, ambapo wamekuwa tumeshirikiana vya kutosha katika ngazi ya mkoa, na kiukweli wametupa sapoti mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafunzo mbalimbali kuhusiana na mafunzo ya utunzaji taarifa za wateja wa bima ya afya CHF, ambao sasa mafunzo haya yametolewa kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi za halmashauri.
Na pia katika vijiji na vitongoji kwa maana ya wale maafisa waandikishaji wa bima ya afya CHF. Kwa hiyo kwa kweli wadau hawa wametusaidia vya kutosha katika eneo hilo, kwa sababu tunaona sasa hivi mfumo wa uandikishaji, uhamasishaji na utoaji wa huduma katika vituo vya kutolea huduma unakwenda vizuri. Lakini eneo lingine ambalo tumeshirikiana nao sana ni katika kutuwezesha vifaa mbalimbali vya matumizi ya ofisi, viti, meza, printer, kompyuta na kadhalika. Kwa hiyo wamekuwa kwa kweli ni wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba shughuli za ofisi zinaendelea vizuri. Lakini pia katika hiyo afua ya CHF pia tumeshirikiana nao katika maeneo ya ufuatiliaji. Tumekuwa tukifuatilia katika mkoa wetu katika halmashauri 9 shughuli zinaendaje katika ngazi ya vituo pamoja na vijiji. Kwa hiyo pia wametusaidia katika masuala ya uhamasishaji kwa ujumla kupitia vipindi vya redio, posters, mabango na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumekwisha jipanga kwamba hata baada ya wenyewe kuondoka katika ofisi za zoni, basi ile mikakati tutaiendeleza kwa sababu tayari tumeisha iweka katika bajeti zetu za mwaka.